Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za wakati huu mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika Kapu la Habari. Mimi ni Hilali Sefu Riyami, nitakusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa utakuwa naye Nuhu Stima. Awali ya yote tunaangazia muhtasari wake. Ufunguzi Masjidi Aisha waleta faraja kwa wakazi wa Nzuguni jijini Dodoma. REA yaendelea kutekeleza miradi ya kusambaza umeme vitongojini kuhakikisha vitongoji vyote nchini vinakuwa na umeme hadi ifikapo 2030. Katika habari za kimataifa, Afrika Kusini yaamuru kaimu balozi wa Israeli nchini humo kuondoka. Na mkapu la habari linaanzia huko jijini Dodoma. Taasisi ya Dhi Nuraini ya mkoani Iringa kwa kushirikiana na taasisi ya Kanisti Tanzania Istanbul ya nchini Uturuki wamezindua na kuukabidhi msikiti wa Aisha kwa Waislamu waliopo Nzuguni jijini Dodoma, inayokwenda kurahisisha utekelezaji wa ibada ya swala na kupata elimu ya dini yao. Saadi Suleiman anatuarifu zaidi.
Katika hafla hiyo ya ufunguzi wa Masjidi Aisha, waumini hao wamehimizwa kuzingatia usafi wa mazingira ya msikiti. Vile vile, mgeni rasmi Jaji Othman Omar Makungu amewahimiza wakazi wa maeneo hayo kuutumia msikiti huo kama kituo cha kujipatia elimu na maadili ili kuimarisha mshikamano na maendeleo ya jamii kwa ujumla.
Sio amali ndogo kuhudumia nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo ndugu zangu Waislamu, wallahi ni misikiti yetu michafu, haiangaliwi. Tunaangalia nyumba zetu, nyumba za Allah tunazisahau. Sema msikiti wa Aisha, sasa msikiti wa Dhinurain bwana, huu msikiti ushaujenga wa kwenu. Kwa hiyo iwepo kamati ya kina mama, angalieni msikiti, angalieni zile tiles, angalieni mazulia, angalieni vitu vizuri, vitunze, wekeni magrupu ya kusaidia katika msikiti huu. Ni amali alkhair, mnajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu zetu wameshatoa dhima yao, waliotoa kiwanja akatoa dhima yake, alokuja kujenga akatoa dhima yake. Dhima iliyobaki ni sisi Waislamu tuutumie katika ibada, tuutumie katika kusoma, tuutumie katika kuulinda na kuutunza na kutengeneza na kukarabati unapoharibika. Ndio maana ya kuihudumia nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii ndio sifa ambayo sisi Waislamu tunatakiwa tuwe nayo.
Misikiti hii isitumike kama kwa mambo ya ugomvi, kwamba misikiti hii inatakiwa ifanyiwe ibada, kwa sababu hii ni misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeambiwa hapa kutakuwa na ustaz ambaye atakuwa anaweza anasomesha. Hilo ni jambo la faraja, kwa sababu misikiti mingi sasa hivi haina darsa. Kwa hiyo tunahimizana kwamba tuje kusoma, kwa sababu sasa hivi inaonekana watu wengi hatutaki kusoma. Tumeshughulika na TV, masimu na mambo mengi, mitandao na mambo mengine kama hayo, lakini hii dini ndio muhimu.
Kwa upande wake, ndugu Arifu Ariguni na Jaji Abdi Shaaban Kagoma wameeleza furaha zao baada ya kukamilika kwa msikiti huo na kusema kuwa hiyo ni sadaka ya kudumu kwa ndugu zao waliotangulia mbele ya haki.
Bu camiyi annem Esma Arıgün ve teyzem
Msikiti huu nimeujenga kwa ajili iwe sadakatun jaria kwa ajili ya mama yake na shangazi yake. Pia tunamuomba Mwenyezi Mungu amjalie kheri yule ambaye aliyetoa eneo hili mpaka ukajengwa msikiti huu. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika harakati zake na mambo yake yote inshallah.
Mwenyezi Mungu atakabalie yote tuliyofanya hapa. Kwa hakika sisi ni wadhaifu na Hatuhitaji zaidi ya radhi zake.
Kwa upande wao, wakazi wa maeneo ya Nzuguni wameishukuru taasisi ya Dhi Nurain pamoja na wadhamini wa ujenzi wa msikiti huo, wakisema ni mchango mkubwa kwa jamii.
Tumepata opportunity ya kuzinduliwa msikiti kwenye kata yetu huku. Alhamdulillah, Allah azidishe khair hawa wadhamini wetu.
Kwa niaba ya Waislamu wote wa Nzuguni, tunawashukuru sana wafadhili kwa kutuletea mazingira kama haya mazuri na watoto wetu wapate kusoma vizuri.
Tuna furaha sana tena sana sana kwa kizazi chetu kupata msikiti mzuri kama huu. Tunawaombea Mwenyezi Mungu azidi kuwape afya nzuri.
And this mosque, inshallah, we will use it for praying, making dua and all. The mosque that you have built us, we are going to clean it and do the things every day, and we'll pray for you. Allah bless you. Amen.
Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, mimi ni Saadi Suleiman, Mahaasin TV.
Kamati ya makongamano na mihadhara ya kidawa mkoani Singida imeendelea kuwafikia Waislamu wa vijiji kupitia ziara zao za kila mwisho wa mwezi, ikiwa ni sehemu ya kuwakumbusha na kufikisha ujumbe kwa Waislamu juu ya dini yao. Ramadhani Idilimu anatuarifu zaidi.
Safari ya zaidi ya kilomita 80 kaskazini mashariki kutoka mji wa Singida inatufikisha katika kijiji cha Mwachambia, sehemu ambayo imewaleta pamoja akina baba, akina mama pamoja na vijana wa kike na kiume katika kongamano la kila mwezi lililofanyika katika kijiji hicho. Baadhi ya Waislamu waliohudhuria kongamano hilo wanaeleza kuwa wanapata fursa ya kuongeza maarifa kuhusu dini yao.
Kwa kweli mihadhara ambayo tunaihudhuria kwa sisi akina mama imetupa mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, na tukienda kule majumbani tunaenda kuwahusia sisi ambao tumefika katika mhadhara.
Nao baadhi ya wahadhiri na mashehe kutoka ndani na nje ya mkoa wa Singida wakaeleza kuwa hadhara za vijijini zimekuwa chachu ya mabadiliko ya kifikra kwa Waislamu na waumini kutoka katika maeneo hayo.
Maudhui yangu ilikuwa nazungumzia haki, na haki ziko nyingi, aina nyingi, lakini nimezungumzia pia na katika vitu ambavyo vitakiwi kufanywa katika kinyume na sheria ni kucheza kamari na kubeti, ni katika vitu ambavyo vimeharamishwa katika Uislamu.
Lengo hasa ni kuendelea kuelimishana dini ya Kiislamu, na watu wanahudhuria kwa wingi na wameipenda mihadhara hii, na imekuwa ina mafanikio makubwa sana, ikiwemo kutengeneza ndoa za watu kwenye miji, ikiwemo kuhamasishana mambo ya uchumi, ikiwemo kuhamasishana vijana kwenda kusoma dini na mfano wake. Kwa hiyo kwa ujumla ni mihadhara ambayo inajenga maeneo nyanja mbalimbali. Hakika tija yake ni kubwa sana.
Uongozi wa kamati ya mihadhara vijijini umeeleza kuwa kwa sasa umefikia kongamano la 36 na lengo lao ni kuwafikia Waislamu waliopo katika vijiji mbalimbali.
Kila mwezi tunafanya muhadhara mmoja, na walilahi alhamdu kuna mafanikio makubwa, na hata tunavyozunguka kuna baadhi ya watu wamehamasika. Kuna kipindi inafika masika tunawaambia watu vipi tuwache hii mihadhara, wanasema hapana, hatuwezi kuacha mihadhara sababu ni moja kila mwezi. Na sasa hivi kuna watu wengi wamekuwa na mwamko, kuna wengine walikuwa hawaswali, wanaswali. Tuna mpango hii mihadhara ifike siku tuzunguke Singida nzima kwa ajili ya kuendesha hii mihadhara kila mwezi.
Kongamano la mwisho wa mwezi kwa mwezi wa kwanza limefanyika katika kijiji cha Mwachambia mnamo tarehe 31 ya mwezi wa kwanza, ambako pia kamati hiyo imetangaza kongamano lijalo la mwezi wa pili litafanyika katika kijiji cha Mkenge mnamo tarehe 28 ya mwezi wa pili. Kutokea hapa mkoani Singida, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.
Wakala wa nishati vijijini REA umemtaka mkandarasi wa kampuni ya CCC International Engineering Nigeria anayetekeleza mradi wa kusambaza umeme katika vitongoji 135 vya majimbo 9 ya uchaguzi mkoani Ruvuma kuongeza kasi ya ujenzi ili aweze kukamilisha mradi huo kwa wakati. Nuhu Stima anatuarifu zaidi.
Meneja wa usimamizi wa miradi ya kusambaza umeme REA, Mhandisi Deogratias Nagu, ametoa maelekezo hayo kwa nyakati tofauti wakati wa ziara ya kukagua utekelezaji wa mradi katika vitongoji vya Mlimani Park na Liuli Chini wilayani Songea.
Mpaka sasa yuko 56% utekelezaji na alipaswa kuwa 80%. Kwa maana kwamba amewasha vitongoji 43 Kati ya vitongoji 135 alivyotakiwa kuviwasha. Ingawa muda wa mradi upo mpaka mwezi wa 9 mwaka huu, lakini kutokana na hali ya mvua itaathiri kidogo utekelezaji, na ndio maana tumekuja kuongeza nguvu kumsimamia mkandarasi aweze kuongeza timu za mafundi pamoja na wataalam katika maeneo yote ya mradi ili aweze kufanikisha kukamilisha mradi huu kwa mapema zaidi.
Mhandisi Nagu amemwelekeza mkandarasi kumbadilisha meneja wa mradi kuhakikisha anaongeza timu na mafundi wataalamu katika maeneo yote ya mradi.
Abadilishe project manager ambaye yuko site kwa sasa hivi, kwa maana sisi hatujaridhishwa na utendaji kazi wake. Abadilishe pia timu ya wataalam kwa maana site engineer ambaye yuko hapa, lakini pia aongeze supply ya material kuja site huku, kwa maana material kama nguzo, transformer na waya ambao unatumika katika mradi huu. Tumejipanga kumsimamia kwa karibu zaidi mkandarasi huyu utekelezaji wake ili kutokuongeza muda utekelezaji wa mradi huu, na tunaamini kama tukimsimamia vizuri kwa karibu mpaka mwezi wa 5 wa 6 atakuwa ameshakamilisha mradi huu.
Kwa upande wake, mhandisi wa mradi Eric Njau akizungumza kwa niaba ya meneja wa mradi Lee Hongli ametaja sababu za kuchelewa kwa mradi ni kutokana na kuchelewa kufika kwa vifaa vya mradi.
Nimepokea maelekezo kama ilivyoelezwa kutoka REA na tutayafanyia kazi kama ipasavyo kwa wakati ili tuweze kufika mradi kuhakikisha mwezi Mei tunamaliza mradi kwa wakati. Changamoto ya kutopokea kwa kuchelewa kuhitimisha mradi kwa wakati ni sababu za material kuchelewa kuweza kufika site, ambapo ilipelekea muda mwingi kupotea na kutokufanikiwa kuweza kumaliza kwa wakati.
Gharama ya mradi wote kwa mkoa mzima kwa loti hii ni takriban bilioni 14.56. Wigo wa mradi ni kilomita 270 za msongo mdogo, na katika mradi huu tunatarajia wateja wa awali ambao watanufaika ni takriban wateja 5,400.
Katika hatua nyingine, wakazi wa vitongoji 88 ambavyo tayari vimeshawashwa umeme kati ya vitongoji 148 katika wilaya za Songea, Mbinga na Nyasa mkoani Ruvuma wameshukuru serikali kupitia wakala wa nishati vijijini REA kwa kuwafikishia huduma hiyo muhimu kwa maendeleo ya taifa.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wakazi wa wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma wamesema ujio wa nishati ya umeme katika vitongoji vyao ni hatua muhimu katika kukuza uchumi wa jamii na mtu mmoja mmoja.
Maana tulikuwa tunapata usumbufu mkali sana. Maana tulikuwa kwenda kunyoa, tulikuwa mpaka tutembee vijiji vingine, kwenda kusaga, tulikuwa tunaenda mpaka mjini wapi. Lakini sasa hivi tunashukuru sana kwa kupata umeme. Ilikuwa na changamoto nyingi kweli, ila kwa sasa hivi tunaona tayari tufanye nini, tutajipata.
Furahi sana kupata umeme. Tulikotoka tulikuwa na shida ya umeme, kwa hivyo tumefurahi sana tofauti na tulikotoka. Kwa hiyo tunatarajia tutakuwa na maisha mazuri, maisha yatabadilika.
Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa REA, meneja wa usimamizi wa miradi ya kusambaza umeme REA, Mhandisi Deogratius Nagu, baada ya kukagua mradi wa kupeleka umeme katika vitongoji 148, mradi wa ujazilizi fungu la pili C unaohusisha wilaya za Songea, Mbinga na Nyasa, amemtaka mkandarasi kuongeza kasi ya ujenzi.
Katika ukaguzi huu tumebaini kwamba vitongoji 88 vimeshawashwa na umeme, vimebakia vitongoji 60. Na hivyo kwa ziara hii tumempa maelekezo mkandarasi kuongeza nguvu kuwasha vitongoji hivyo 60 vilivyobakia katika mradi huu, kuongeza supply ya material, transformer, waya pamoja na nguzo ambazo zitatumika katika kujenga miundombinu hiyo, pamoja na kuongeza timu za mafundi ili kazi ya kupeleka umeme katika hivyo vitongoji 60 vilivyobakia imalizike kwa wakati.
Mradi huo unatekelezwa kwa gharama ya shilingi bilioni 18.294 ukitaraji kunufaisha wateja wa awali wapatao 6781. Unatekelezwa na mkandarasi wa kampuni ya MF Electrical Engineering.
Sambamba na hilo, hapa tulipo utekelezaji unaendelea na tumetembelea moja ya maeneo ya mkandarasi na tukiwa timu ya wakala, kwa maana wakala wa nishati vijijini na mkandarasi, kuona hali halisi ya kile ambacho kinazungumzwa kwa maana ya progress report na hali halisi iliyoko site. Kwa hiyo ni wito wetu kwa mkandarasi aendelee kutekeleza kazi kadiri atakavyopewa maelekezo na wakala.
Sisi kama TANESCO ambao ni wasimamizi wa mradi huu Wa ujazilizi umejipanga kikamilifu kuendelea kumsimamia mkandarasi huyu ili aweze kutimiza malengo yote ya mradi na kufikisha huduma umeme kwa wananchi wa mkoa huu wa Ruvuma.
Mkuu wa wilaya ya Karatu Dr. Lameck Karanga ameutaka Umoja wa Madereva wa Serikali mkoani Arusha UMUSMA kuweka mbele uadilifu na uzalendo wakati wa kutekeleza majukumu yao ili kufikia malengo ya serikali ya kuwafikia wananchi na kutoa huduma bora za kijamii. Zuberi Mgaya ana undani wa taarifa hiyo.
Wito huo ameutoa wakati akizungumza katika kikao cha umoja wa madereva hao kwenye ukumbi wa halmashauri ya wilaya ya Karatu, akiwasisitiza maadili na kufanya kazi kwa uaminifu kwa viongozi wao na watumishi wengine wa serikali.
Mimi ni waombe uadilifu. Ukiwepo uadilifu, hata chombo kitatunzwa, kwa sababu ile ndiyo ofisi yako, na kile chombo kikiwa salama kinakufanya kuwa karibu na bosi wako, kwa sababu tunakuwa tumeipunguzia serikali gharama ya kuwa inanunua vyombo kila wakati, na wakati mwingine vinaharibika bila kuwa na mazingira yasiyokuwa mema. Lakini vile vile nidhamu kazini ni muhimu. Ukiwa unaendesha gari au chombo cha usafiri ukiwa na nidhamu pamoja kwa watumishi wote, kuanzia kwa bosi wako mpaka kule chini, wewe unakuwa ni mtu mwema, kwa sababu hakuna ambaye anakuchukia. Kwa mimi niwaombe tuwe waadilifu.
Aidha, Daktari Karanga amesisitiza upendo baina yao ili kufikia malengo aliyojiwekea, ikiwemo kuanzisha biashara kwa ajili ya kusaidiana katika nyakati zinazohitaji usaidizi.
Yaani sisi wenyewe kupendana. Kwenye dunia hii tunaishi mara moja. Sasa kama hatuwezi kupendana sisi kwa sisi, hata kule nje hatuwezi kupendwa. Umoja huu mlivyouanzisha, ni matamanio yangu kwamba uwe mmoja mkubwa sana, hata kwenye nchi uweze kujulikana kwamba kule mkoa wa Arusha wana umoja ambao una malengo, kwanza unaheshimiana na una tija. Kwa hiyo kwa kufikiria na mlivyosema kwamba mna kiwango, mna kitu mnataka kufanya kizuri, mimi niwatie nguvu na niwatie moyo kwamba kidogo kidogo hujaza, mtafika mbali.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Karatu Juma Hokororo amesema serikali itaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha kwa madereva hao ili kufikia malengo yao na serikali.
Mimi kwa niaba ya halmashauri ya wilaya ya Karatu napenda kuwapongeza sana maafisa usafirishaji wa mkoa wa Arusha kwa kile ambacho wamekiona kuanzisha umoja huu, na sisi pia tunaendelea kuwashika mkono maafisa usafirishaji wa serikalini kwa mkoa wetu wa Arusha kuhakikisha wanakuwa umoja huu unakuwa na yale ambayo wameyakusudia basi yanakwenda kutekelezwa.
Chama chetu kinahusiana na maafisa usafirishaji wa serikali, kinasaidiana baina ya watumishi wa, yani maafisa usafirishaji wa serikali, na pia kina malengo makubwa tu ya umoja huo wa MUSMA, ikiwemo kufungua baadhi ya biashara.
Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania TAWIRI kwa kushirikiana na shirika la Mzinga wamehitimisha mafunzo maalum ya siku mbili kwa viongozi wa kata na vijiji wilayani Tanganyika mkoani Katavi yaliyolenga kudhibiti na kupambana na wanyamapori waharibifu hususan tembo.
Katika mafunzo hayo, wanafunzi na wataalamu kutoka halmashauri wamekabidhiwa mbegu za mazao mbadala kama vitunguu, bamia yanayozuia tembo na wanyama wengine waharibifu pamoja na zana za ulinzi kama mabomu baridi, mizinga ya nyuki na tochi maalumu. Hatua hii inalenga kuhakikisha jamii zinapata maarifa na vifaa vya kujilinda bila kuathiri uwepo wa wanyama pori waharibifu.
Kadhia ile iliyokuwa inasababishwa na wanyamapori wakali na waharibifu, sasa tunakwenda kuikabili, na hivyo wananchi watapata mazao na wanyamapori wetu nao tutaendelea kufanyaje? Kuwatunza, wataendelea kuwepo.
Wito unatolewa kusimamia kikamilifu utekelezaji wa mafunzo hayo ili kuhakikisha lengo linafikiwa kwa wananchi, kuwadhibiti tembo na wanyama wengine waharibifu kwa kutumia teknolojia na mbinu zilizotolewa katika mafunzo.
Unaweza ukawa train vizuri, ukapewa mafunzo, ukaiva vizuri, lakini kama hautokwenda uwandani kwenda kutumia taaluma na mafunzo yale uliyoyapata, basi hayo mafunzo yanakuwa ni nini? Sawa na kazi bure. Niwaombe, tunapotoka hapa Tusiende kusubiri sasa kwamba tunasubiri afisa wanyamapori hapa wilaya aandae sasa matukio au aandae shughuli kwenye maeneo yetu. Mmoja mmoja kwa nafasi zetu, tukaanze kuandaa shughuli kwenye maeneo yetu.
Mbali na shukrani, wadau hao wameiomba serikali kuangalia namna ya kusaidia kukabiliana na mamba katika maeneo mbalimbali ya wilaya hiyo.
Tunawashukuru wizara mlitutengenezea vile vizimba pale kule hapo Karema, lakini tuna changamoto ya Ikola ambapo sasa hivi ndio kilio kikubwa. Kwa hiyo kupitia hafla hii na mafunzo haya, niendelee kuwaomba wenzetu wa wizara, Ikola kuna kilio kikubwa sana cha mamba wala watu. Wananchi wale tunashukuru kwa vizimba vilivyojengwa awali kwenye maeneo mengine, lakini pia tunaomba vile vizimba vinapojengwa basi tuangalie vijengwe kwa ukubwa.
Wizara ya Afya Zanzibar imesema itaendelea kufanya tathmini ya mara kwa mara katika vituo vya kutolea huduma za afya ili kubaini changamoto katika maeneo yanayohitaji kuimarishwa mapema, lengo ikiwa ni kutoa huduma bora za afya kwa wananchi. Zuberi Mgaya anatupasha zaidi.
Mkurugenzi tiba wa Wizara ya Afya Zanzibar, Daktari Msafiri Marijani amesema hayo kwa nyakati tofauti baada ya kubaini uwepo wa changamoto mbalimbali ikiwemo kukosekana kwa vifaa tiba kufuatia ziara aliyoifanya katika hospitali ya rufaa mkoa Mjini Magharibi Lumumba na hospitali ya wilaya Magharibi B Ijitimai.
Baadhi vimeonyesha uchakavu, lakini kuna uhaba wa vyumba vya kutolea matibabu. Kwa mfano kliniki ya pua, koo, masikio ambayo hapo zamani ilikuwa inafanyika Mnazi Mmoja, chumba walichopatiwa hakitoshelezi kwa kutoa huduma, na kuna baadhi ya huduma ambazo zinahitajika kutolewa na idara ya pua, koo, masikio. Kwa mfano huduma za kupima usikivu, hiyo huduma kwa sasa hivi haifanyiki kwa sababu ya ukosefu wa chumba maalum cha kufanya huduma hiyo.
Aidha, Daktari Marijani amesema serikali itaendelea kujenga vituo vya afya ili kupunguza msongamano katika hospitali za wilaya.
Hizi changamoto tunazichukua kama wizara, tutaenda kuzifanyia kazi. Wizara inajikita kwenye kuboresha, kujenga vituo vya afya. Vituo vya afya vitakapokamilika vitasaidia kupunguza mzigo ambao wanapata hizi hospitali za wilaya. Kwa hiyo tunategemea baada ya vile vituo vya afya kukamilika, wagonjwa watakuwa hawalali chini tena. Baadhi ya huduma zitakuwa zinatolewa kwenye vituo vya afya na hospitali za wilaya zitakuwa zinapata nafasi ya kutosha kuhudumia wale wagonjwa walioshindikana kwenye level ya chini.
Aidha, ziara hiyo pia imefika katika hospitali ya wilaya mjini Chumbani ambapo daktari dhamana wa hospitali hiyo Daktari Anthony Ngoi amesema baadhi ya mifumo ilikuwa kikwazo cha utoaji huduma, lakini jitihada zinafanyika kuimarisha mifumo hiyo.
Huduma zilikuwa zinaendelea hasa hasa kwa wale wagonjwa ambao walikuwa wanahitaji huduma za dharura, lakini wagonjwa wengine walikuwa yule mgonjwa ambaye ana uwezo wa kusubiri alikuwa anasubiri mpaka pale huduma zitakaporudi. Kuendelea kuboresha huduma zetu, tunapokea malalamiko ya wananchi yote na tunaahidi tunayafanyia kazi. Changamoto za mfumo, tuna timu yetu nzima kushirikiana na uongozi wetu wa CFE. Changamoto za mfumo zimefanyiwa kazi na tunategemea changamoto hizi hazitojitokeza tena.
Na kwa taarifa hiyo kutoka kisiwani Unguja ndio kunahitimisha kapu la habari kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha tarejea hapa kuangazia habari za kimataifa. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai.
Bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Shukran za dhati mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa ni wasaa kuziangazia habari za kimataifa kama zilivyoandaliwa naye Nuhu Stima.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema katika taarifa yake kwamba ana wasiwasi mkubwa kuhusu athari za kuongezeka vurugu na machafuko nchini Sudan Kusini, akiongeza kuwa hali hiyo itawadhuru zaidi raia ambao tayari wako katika hali hatarishi. Guterres amesisitiza hitajio la kuweka kipaumbele ulinzi wa raia na kuhakikisha utoaji salama wa misaada ya kibinadamu na usalama katika nchi ambapo theluthi mbili ya idadi ya watu inatarajiwa kuhitaji aina fulani ya usaidizi. Guterres akizungumzia umuhimu wa kusitishwa shughuli za kijeshi, ametoa wito kwa serikali ya Sudan Kusini na vikosi vya upinzani kuchukua hatua za haraka na za uhakika za kusitisha shughuli zote za kijeshi na kupunguza mvutano kupitia mazungumzo jumuishi. Licha ya mapigano makali kati ya vikosi vya jeshi la Sudan Kusini na vikosi vya upinzani katika siku za hivi karibuni, lakini serikali ya Sudan Kusini imesisitiza kwamba nchi hiyo haitashiriki vita, ambapo Ateny Wek Ateny, waziri wa habari wa Sudan Kusini, amewaambia waandishi wa habari mjini Juba kwamba nchi hiyo haiko vitani na wanazuia tu kusonga mbele kwa vikosi vya upinzani. Duru mpya ya mapigano nchini Sudan Kusini kati ya makundi yanayomtii Rais Salva Kiir na mpinzani wake wa muda mrefu Riek Machar ilianza mwishoni mwa Disemba 2025 katika jimbo la Jonglei kaskazini mwa mji mkuu wa nchi hiyo Juba. Kwingineko, Afrika Kusini imemtangaza kaimu balozi wa utawala wa Israel Ari Sedman nchini humo kuwa ni mtu asiyehitajika na kuamuru aondoke mara moja. Wizara ya mambo ya nje ya Afrika Kusini imetangaza kuwa nchi hiyo inamfukuza mjumbe huyo wa Israel aliyekuwa akihudumu nchini humo kutokana na kujihusisha na kile ilichokitaja kuwa ni ukiukwaji usiokubalika wa msingi wa kanuni za kidiplomasia, vitendo ambavyo kwa mujibu wa wizara hiyo vinadhoofisha mamlaka ya Afrika Kusini kama taifa huru. Hatua hiyo imekuja katika mazingira ya mvutano unaozidi kuongezeka kati ya Pretoria na Tel Aviv, huku Afrika Kusini ikisisitiza dhamira yake ya kulinda heshima ya taifa, misingi ya diplomasia ya kitaifa na uhusiano unaojengwa kwa kuheshimiana. Wizara hiyo ilimtuhumu Sedman kwa kufanya mashambulizi ya matusi dhidi ya Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa kupitia mitandao ya kijamii pamoja na kile ilichokitaja kuwa ni kushindwa kwa makusudi kuijulisha wizara hiyo kuhusu ziara ya maafisa waandamizi wa Israel nchini humo. Hata hivyo, tangazo hilo lilizua majibu ya haraka kutoka Wizara ya Mambo ya Nje ya Israel ambayo ilisema kuwa nayo imetangaza kumtimua mwanadiplomasia mwandamizi wa Afrika Kusini Shaun Edward na kumpa muda wa saa 72 kuondoka katika utawala wa Israel. Tukitamatisha kwa upande wa habari za kimataifa, ndege isiyo na rubani inayomilikiwa na Urusi imeshambulia basi moja ambalo lilikuwa limewabeba wafanyakazi wa migodini mashariki ya eneo la Dnipropetrovsk. Kulingana na polisi wa eneo hilo, shambulio hilo la Februari 1, 2026 liliwaua watu 12 waliokuwa kwenye basi hilo lililokuwa karibu na maeneo ya Ternivka, mji ulioko kilomita 65 kutoka eneo la vita. Kampuni ya nishati ya DTEK nchini Ukraine imesema wale waliouawa walikuwa wafanyakazi wa kampuni hiyo ambao walikuwa wamemaliza zamu yao ya kazi, huku shambulio hilo lililotokea wakati ambapo kumekuwa na makubaliano ya kupunguza mashambulizi ya Urusi dhidi ya Ukraine. Rais wa Marekani Donald Trump alikuwa ametangaza kuwa vita hivyo viko karibu kumalizika na kuongezea kuwa Rais Putin wa Marekani alikuwa amekubali kusitisha mashambulizi kutokana na hali ya baridi inayoshuhudiwa kwa sasa. Hata hivyo, mapema Februari 1, 2026, ndege isiyo na rubani ilishambulia hospitali moja ya kujifungua kina mama eneo la Zaporizhia na kuwajeruhi wanawake 7 waliokuwa wakipokea matibabu. Nuhu Stima, Mahaasin TV.
Shukran Nuhu Stima kwa habari za kimataifa.
Na kabla hatujahitimisha kapu letu la habari, tujikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hii leo. Ufunguzi Masjidi Aisha waleta faraja kwa wakazi wa Nzuguni jijini Dodoma. REA yaendelea kutekeleza miradi ya kusambaza umeme vitongojini kuhakikisha vitongoji vyote nchini vinakuwa na umeme hadi ifikapo 2030. Katika habari za kimataifa, Afrika Kusini yaamuru kaimu balozi wa Israeli nchini humo kuondoka. Na kufikia hapo ndo tunahitimisha kapu la habari. Inshallah, panapo majaliwa yake Maulana, ungana nasi hapo kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea kapu la habari, mimi ni Hilal Sefuria niliyokusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa ulikuwa naye Nuhu Stima. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uwe na wakati mwema.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.